Ni mwendelezo wa kazi kubwa inayoendelea kufanywa na shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Dodoma, na hapa ni katikati ya Mtera pamoja na Dodoma mjini, eneo la Mloa, ambapo tumefika hapa kuweza kujionea mfumo wa usafirishaji umeme, na hii ni njia ya kusafirisha umeme ya kilovolti 220 kutoka Mtera kwenda Dodoma. Kwa hiyo umeme huu unapopita hapo, maana yake unakwenda kusambazwa katika maeneo mbalimbali, na ndipo ambapo tunafanikiwa kuweza kushuhudia umeme ukiwa umewaka majumbani kwetu. Sasa kubwa zaidi kinachofanyika hapa ni matengenezo ya miundombinu hii na kwa ujumla kile ambacho kinafanyika, matengenezo mbalimbali yanaendelea kufanyika katika msongo huu. Unaweza ukajiuliza inawezekana vipi kufanya matengenezo ili hali umeme ukiwa umewaka, na hii kitaalamu inaitwa live line, ambapo ni teknolojia ya kuwezesha kufanya matengenezo ya umeme pasina kuzimwa umeme ukiwa umewaka. Sasa kitaalamu iko vipi? Tupo na wataalamu hapa, wao watakuja kutueleza inawezekana vipi, na inaweza kukushangaza wewe ambaye unatufuatilia muda huu. Karibu tuweze kujua na kujifunza vingi zaidi kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Majina yangu ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Philemon Tirukaizile, ni mhandisi wa kitengo cha usafirishaji umeme TANESCO mkoa wa Dodoma. Kimsingi TANESCO tuna kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kuzalisha umeme, kazi ya pili ni kusafirisha umeme baada ya kuzalishwa, na kazi ya tatu ni kusambaza umeme kwa wateja wetu. Sasa kimsingi sisi watu wa usafirishaji umeme au kwa jina la kitaalamu tunaita transmission, sisi ni kama kiungo kati ya pande mbili, pande ya kuzalisha umeme yani generation, lakini pia na upande wa kusambaza umeme kwa wateja wetu ambao ndio watumizi. Kwa sisi tuna act kama kiungo wa kuunganisha hizo pande zote mbili. Na katika usafirishaji umeme tunatumia miundombinu kama inavyoonekana hapo. Hivi ni vyuma, kwa jina la kitaalamu tunaita towers, na hivi vyuma viko vya aina mbalimbali. Na hivi vyuma vimegawanyika kutokana na level ya voltage ambayo tunakuwa tunaisafirisha. Kwa sasa Tanzania tunasafirisha voltage level za aina nne. Tunaanzia kilovolt 66, lakini kilovolt 132, 220 na kilovolt 400. Kwa mkoa wa Dodoma tuna aina mbili za voltage level ambazo tunazisafirisha. Tuna voltage 220 na voltage 400. Na katika mkoa wetu wa Dodoma tuna line zipatazo nne. Line mbili kutoka Iringa na Mtera, na line mbili tunatoa Dodoma kupeleka Singida. Kimsingi sisi huwa tuna system moja ambayo tunaita grid. Kama mnavyojua na mnavyosikia kwamba kuna kitu kinaitwa grid. Kwa hiyo tunapokea umeme kutoka Iringa na Mtera kuja hapa Dodoma, lakini pia na sisi tunatoa umeme hapa kuusafirisha kwenda mikoa ya Singida na mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kama nilivyosema tuna jumla line nne, line mbili kutoka Mtera na Iringa na line mbili zinazokwenda Singida. Na kama nilivyosema awali kwamba tuna 220 kilovolt kutoka Mtera, tuna 400 kilovolt kutoka Iringa, huo ni kwa upande wa Iringa na Mtera. Lakini pia tuna 220 kilovolt kutoka Dodoma kwenda Singida na 400 kilovolt kutoka Dodoma kwenda Singida. Sasa hapa tupo katika eneo la Mloe. Kimsingi sisi mafundi wa TANESCO huwa tuna mipangilio au tuna mipango ya kufanya matengenezo mbalimbali katika miundombinu yetu. Na hii matengenezo yamegawanyika katika aina mbili. Huwa tunafanya matengenezo kabla ya tatizo kutokea, lakini pia tunafanya matengenezo baada ya tatizo kutokea. Kwa sisi TANESCO tunapendelea sana kufanya matengenezo kabla ya tatizo kutokea kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunachokifanya ni kufanya kinga kabla matatizo hayajatokea. Kama nilivyosema awali, tuko eneo la Mloe katikati ya Dodoma na Mtera. Tuko hapa katika kufanya matengenezo, na matengenezo haya tunayafanya kabla ya matatizo kutokea.
Kimsingi tuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika miundombinu yetu kusafirisha umeme. Vifaa hivyo vimegawanyika katika makundi mbalimbali. Moja ya vikundi hivyo tuna vifaa ambavyo vinatumika katika kuleta ulinzi wa miundombinu au kwa lugha ya kitaalamu tunasema protection katika infrastructure zetu. Sasa moja ya hivyo vifaa kwa jina la Kiswahili tunasema vizio au kwa jina la kitaalamu tunaita insulators. Hizi insulators zinatumika katika kuleta ulinzi katika miundombinu yetu hii. Sasa hapa mafundi wetu wapo wanafanya kazi toka juzi, na kazi hii wanayoifanya ni kubadilisha hizo insulators au kwa jina la kifundi tunaita vikombe. Hizi insulators zina kutokana na hali ya mazingira huwa zinachafuka, lakini pia hizi insulators huwa zinapasuliwa au zinapasuka zenyewe. Kwa nature ya eneo hili tunapata changamoto kubwa sana kwamba hizi insulators zinapasuliwa, na kundi kubwa ambalo tunalijua ambalo linafanya kazi ya kupasua ni watoto wadogo, hasa wale wanafunzi. Wao wanapendelea kukaa mbali kidogo na kushika manati na kupasua hivyo vikombe vya glasi ambavyo vinaonekana hapo. Sasa kimsingi hiyo ni hasara kwetu na inahatarisha miundombinu, lakini pia inahatarisha upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo, watoto wanakuwa wanapasua sana hivi vikombe. Kimsingi hapa tumetoka kama miezi miwili iliyopita kubadilisha hivi vikombe, lakini leo hii tumekuja tena kubadilisha hivi vikombe. Kutokana na utaratibu ambao tumejiwekea, huwa tunafanya ukaguzi wa miundombinu yetu, tunafanya ukaguzi wa laini zetu mara kwa mara. Huwa tunaona ni kwa jinsi gani hivi vikombe huwa vinapasuliwa. Na sisi kama TANESCO huwa tunafanya kazi ya kuwaelimisha wananchi, kuwaelimisha wanafunzi kwa kupitia majukwaa mbalimbali. Lakini pia kwa kutumia waandishi wa habari huwa tunapaza sauti zetu na kutoa elimu kwa watoto, kutoa elimu kwa wananchi ambao wanahusika katika kulinda hii miundombinu yetu. Kwa sababu sisi TANESCO tunaleta miundombinu, lakini jukumu la kulinda hii miundombinu ni jukumu la wananchi wote, especially wananchi ambao wapo mkabala katika hii miundombinu yetu. Na TANESCO ilianzisha utaratibu wa kuwalipa wanakijiji kwa ajili ya kulinda miundombinu yetu. Tunashukuru sana wanakijiji kwa sababu wanakuwa wanatupa taarifa mbalimbali. Kimsingi nikirudi katika swali lenu sasa, hapa tunafanya matengenezo kama nilivyosema awali, na matengenezo haya tunabadilisha vikombe ambavyo vimepasuka, lakini pia baada ya hapo tutakuja kufanya usafi wa hivi vikombe ambavyo havijapasuka lakini viko katika hali ya uchafu. Na sisi kama transmission huwa tuna makundi ya aina mbili ya kufanya matengenezo. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linafanya matengenezo umeme ukiwa umezimwa. Yaani kwamba ili tuweze kufanya matengenezo inabidi umeme uzimwe. Lakini kundi la pili la mafundi ni hawa mafundi ambao wanafanya matengenezo umeme ukiwa upo. Yaani wao wanafanya kazi katika mazingira ya kwamba wanafanya matengenezo lakini umeme ukiwepo, umeme hujazimwa. Sasa hapa nyuma yangu ni mafundi ambao wanafanya matengenezo umeme ukiwepo. Kwa jina la kitaalamu tunaita live line. Live line ni technology ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kufanya matengenezo umeme ukiwepo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tunapozima umeme ina maana kuna baadhi ya sehemu wataathirika kwa kukosa umeme. Hivyo basi na sisi TANESCO tuna teknolojia hii ambayo tunatumia mafundi wa kufanya kazi, wa kufanya matengenezo alihali kwamba umeme unakuwa unapatikana. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani tunafanya kazi katika mazingira magumu, lakini ni kazi yetu, na kwa sababu ni teknolojia ambayo tunaitumia, kama unavyoona mafundi wanafanya kazi na umeme ukiwepo. Na nadhani mnasikia kwamba kuna kama mtetemo fulani ambao unasikia, lakini mafundi wetu bado wanafanya kazi. Muda ambao unatumika, kwa mfano kama leo tumebadilisha, sasa inategemea na mazingira. Kama mazingira ni mazuri, hakuna vumbi, hakuna shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika kama kilimo. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba changamoto kubwa ni hivi vikombe kupasuliwa na wanafunzi. Kama wakipata elimu na hawakuweza kuvipasua, vinaweza vikakaa miaka hata zaidi ya 10. Tunaweza tusibadilishe hata miaka zaidi ya 10. Lakini kutokana na changamoto hizo ambazo nilizitaja awali, inabidi tubadilishe mara kwa mara kwa sababu ya shughuli za kibinadamu zinazofanyika, lakini pia na uharibifu wa watoto ambao wanaofanya katika kupasua hivi vikombe.
Naitwa Richard Mtibua, msimamizi katika hii kazi inayofanyika ya kufanya matengenezo kwenye laini ya umeme bila kuzima.
Tuko hapa kwa ajili ya kubadilisha vikombe ambavyo vimevunjika ili kuweza kuweka uimara wa insulation katika laini yetu isiweze kuwa inakatika katika. Kinachofanyika pale juu ni kwamba watu wanafanya matengenezo wakati umeme ukiwa bado unapita kwenye laini kubwa ya 200 ya msongo wa kilovolti 220 kutoka Mtera kwenda Dodoma. Na tunavyotumia hii teknoloji ni kwamba kuna njia mbili ambazo zinatumika. Njia mojawapo ni kwamba tunaweza kufanya kwa kutumia fimbo maalum ambazo hazipitishi umeme, ambazo zinamfanya fundi kwa kutumia fimbo hizo anakaa umbali ambao unaruhusiwa kiutaalamu asiweze kupata madhara kwenye umeme pale. Na njia ya pili ndio kama hii unavyoiona hapa, ambayo fundi anavaa nguo maalum inayomwezesha kufanya kazi akiwa moja kwa moja ameshika umeme pale. Kwa kifupi ndio hivyo. Kama nilivyokwisha kusema awali, kilichopo pale ni kwamba katika swala la umeme kuna kitu kinaitwa live part na sehemu nyingine ambayo ni ground. Sasa pale kilichopo ni kwamba fundi anatoka eneo ambalo liko ground kwenda eneo la umeme kupita kwenye ngazi ambayo ni insulated. Tuseme ni kama vile daraja linamtoa kutoka point A kwenda point B. Kwa hiyo anapokuwa anakwenda pale kwenye waya, tunachukua kama vile mfano wa ndege jinsi anavyotua, kwamba anakuwa yuko eneo salama kwake kwa kupitia ile vazi na vifaa vingine ambavyo amevaa pale mwilini. Kwa hiyo hawezi kupata madhara.
Ningependa kutoa rai kwa wananchi. Sisi kama wataalamu au kitengo hiki cha transmission, yani miundombinu hii ya kusafirisha umeme, huwa tunakumbwa na changamoto mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni uvamizi katika sehemu zetu za kusafirishia umeme. Katika hizi njia zetu za kusafirishia umeme huwa kuna eneo ambalo limetengwa kiasi kwamba haitakiwi shughuli yoyote iweze kufanyika hapo, kama ni kilimo, kama ni ufugaji au kama ni maduka. Hizo sehemu zinatakiwa ziachwe. Na hizi sehemu zinategemea na voltage level ambayo inakuwa inasafirishwa. Kwa mfano hapa tupo katika msongo wa kilovolt 220. Kiutaalam tumeacha umbali wa mita 40 kutoka nyaya zinapokatiza, kwamba ni mita 20 kwenda kushoto na mita 20 kwenda kulia. Katika hiyo sehemu kimsingi haitakiwi shughuli yoyote kufanyika. Sasa napenda kutoa rai kwa wananchi waweze kuheshimu na waweze kujali hizo sehemu ambazo zimeachwa, hiyo way level ambayo imeachwa, na kuweza kuheshimu kutofanya shughuli yoyote ya kibiashara, kwa sababu shughuli zote zinazofanyika eneo karibu na nyaya zetu au eneo karibu na miundombinu yetu ndipo huleta changamoto mbalimbali kama ambazo nimekwisha zitaja hapo awali. Lakini changamoto ya pili ambayo tunaipata ni uvamizi wa miundombinu yetu. Yaani uvamizi naposema ni kwamba kuna watu wanahujumu miundombinu yetu kwa kuiba vyuma, kwa sababu hizi tawa zetu zimejengwa kwa vyuma, lakini kwa kuiba accessories mbalimbali kama nyaya na vitu vingine. Sasa kimsingi wanapokuwa wanaiba au kufanya uvamizi huo, wanafanya hii miundombinu yetu kuwa weak. Inafanya miundombinu yetu kutokuwa imara. Muda mwingine miundombinu inapinda, lakini pia hata protection ya miundombinu yetu inapungua, ambapo athari yake inakuja kufanya kwamba siku moja umeme utakatika, na umeme ukikatika inabidi tufanye patrol, tuweze kufanya ukaguzi wa ghafla kuweza kujua na kubaini ni kwamba ni sehemu gani tatizo hili limetokea. Sasa mpaka tunapokuja kubaini tatizo hili na kuja kurekebisha au kuja kurudishia hivyo vitu ambavyo vimeibiwa, ina maana wananchi kimsingi watakuwa wamepata hasara au wamepata changamoto ya kutopata umeme katika kipindi hiko. Tunajua kwamba umeme ni kichocheo kikubwa katika kuchochea uchumi, hasa hasa uchumi wa kibiashara, na sasa hivi tupo katika sera ya viwanda na umeme ndiyo chanzo kikuu cha kuweza kusababisha uchumi huo. Hivyo basi nitoe rai kwa wananchi kuweza kuilinda, kwa sababu Waswahili wanasema nilinde nikulinde. Tukiweza kuilinda miundombinu yetu hii, basi nayo itakwenda kutulinda. Lakini pia kuweza kujilinda wananchi wenyewe, kwa sababu Unavyoweza kwenda kufanya uharibifu au unapokwenda kufanya biashara mbalimbali chini ya laini hizi, au unapokwenda kufanya wizi katika miundombinu yetu, unaweza ukajihatarishia wewe maisha, kwa sababu kumbuka hapa ni umeme mkubwa sana. Kama hapa niliposema kwamba ni msongo wa kilovolt 220, kiasi cha kwamba wewe umeme huu kukupiga basi ni haraka sana utaweza kupoteza maisha yako. Hivyo basi tunaendelea kupaza sauti na wananchi waweze kuelewa kwamba ni hatari sana kuweza kufanya vitendo hivyo katika miundombinu yetu hii.
Kutokea tawa namba 491 tumejionea kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika na tumeelezwa kitaalam zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika. Niseme hatuna la ziada kutokea hapa. Hii ni Uhondo TV, ripoti mbalimbali kutokea jijini Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Heko kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO na shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Dodoma kiujumla kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Nasi tutaendelea kujuza mengi zaidi ambayo yanajiri kutokea TANESCO mkoa wa Dodoma na katika maeneo mbalimbali, kujifunza mengi zaidi kama ambacho kimetokea siku ya leo. Mimi ni Manuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Hii ni Uhondo TV.